Tuangalie katika upande wa sekta ya nishati ambapo naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amezitahadharisha kampuni za uchimbaji madini mkoani Katavi kuzingatia usalama kwa watumishi wake pamoja na kutunza mazingira. Naibu waziri huyo wa nishati amezungumza hayo baada ya kutembelea kampuni ya madini ya Kapufi and Katavi Mining inayomilikiwa na mbunge wa jimbo la Mpanda Sebastian Kapufi kwa kushirikiana na raia wa Oman. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Adolf Mbata mwenye taarifa ifuatayo.
Naibu Waziri Kalemani mara baada ya kutembelea kampuni hiyo amesema ni lazima suala la usalama kwa mfanyakazi likapewa kipaumbele na kusema serikali itaendelea kutoa ruzuku maeneo ya uchimbaji wachimbaji wadogo wakiwepo wakati, na kusifu jitihada za kampuni kuajiri watu zaidi ya 120.
Ongeza, niwapongeze tena. Niwapongeze tena kwa operation mlipofikia. Hii ni kiwango cha kati, hamjafikia uchimbaji mkubwa, lakini bado sio wachimbaji wadogo kama ambavyo nimesema. Huu ni uchimbaji wa kati, ni medium scale. Na huu ni uchimbaji wa kati kwa sababu ya vifaa mnavyotumia na initial cost yenu mnayotumia kwenye kufanya operations. Lakini hata namba ya wafanyakazi mnaoajiri. Kwa lazima mjitambue mko katika hatua nzuri sana. Kwa hiyo tuwaombe tu wale Watanzania ambao wanaajiriwa hapa tuwasimamie vizuri, walipe kodi. Na nyewe wenyewe mchangie kwenye kulipa kodi. Na mimi nashukuru nimeona taarifa mnalipa kodi. Lakini lingine swala la usalama wao ni muhimu sana. Na masuala ya local community tuyazingatie. Kuwa na mahusiano ya jamii ni muhimu. Bila kuwa na mahusiano uzalishaji unaweza kuwa mgumu sana.
Naye mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Kapufi and Katavi Sebastian Kapufi amesema bado gharama za uendeshaji zimekuwa ngumu kwao kama wawekezaji kutokana na usafirishaji na upatikanaji wa malighafi hizo kwa wakati.
Sasa changamoto nyingine ambayo kiongozi nikwambie, uwekezaji katika mazingira kama ya Katavi, na viongozi sijui mnatusaidiaje. Hawa watu mimi siwatetei, lakini logistics za kutoa vitu Dar es Salaam vikafike huku, na kipindi wanasema tunatamani mgodi ungekuwa Morogoro au ungekuwa Dar es Salaam, na kifaa kimoja wakati fulani kikiharibika hapa haukipati Mpanda, haukipati Mwanza, haukipati Dar es Salaam, labda kinatakiwa kifate kwao miezi 6, miezi mingapi? Kwa hiyo ngumu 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 kweli, yaani wanafanya kazi kwa roho ngumu. Na mimi wakati mwingine naambia jamani, fanyeni hivyo, Mungu atatusaidia tuko mbele, lakini kwa kweli uendeshaji ni mgumu.
Amini hela tunaweka kwa ajili ya kufanya hii process inakuwa ni hasara kwetu, hamna tunachokipata. Kwa hiyo tukaanza kufanya mineralogy test nyingine, ikaonekana lazima tufanye froth flotation.
Dr. Kalemani pia ametembelea wawekezaji wa machimbo madogo na kushuhudia wakiwa na zana hatarishi kwa kuosha dhahabu kwenye mercury bila kuvaa gloves.
Yote hiyo unapata haka.
Sasa inawezekana viunga vyenyewe ni vidogo, sio vingi, unaweza ukapata kubwa hata zaidi ya hiyo.
Sasa mtagawana kutokana na haka, mtagawana mchanga.
Kutokana na hako, yani mchanga ule tena hatuhesabu, yani mpaka mje mkamatishe ipatikane dhahabu.
Ripoti kutoka hapa katika mgodi wa Katavi ni Kapufi Mining. Mimi ni Adolf Mbata wa TBC.